Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa somo kubwa sana, somo ambalo ukitaka uwapate makhudamu rahman, ukitaka uwapate viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja wake mcha Mungu yoyote ambaye kajikita katika masala ya ibada. Inshallah, ukitaka upate makhudami, ambatana mimi kwenye darasa hili leo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kwenye kitabu chetu hichi anasema wa huwa manqulun an sukani, imenukuliwa kwa mwanachuoni huyu anasema idha aradta shuru'i fil amali, ukitaka ujikite katika amali hii, basi kwanza ukitaka upate makhudam, ukitaka upate njia za kupata makhudam, fayajibu an taqra'u al-ayatu, ni wajibu uzisome aya hizi fi kulli yaumi, kwa kila siku mara 381. Sawa. Kuna aya hizi nitakutajia, aya hizi unatakiwa uzisome kila siku mara 381. Watastamiru qiraatuha, na utaendelea kuzisoma aya hizi limuddati 40 yauman, kwa muda wa siku 40. Kwa kuna aya ambazo unatakiwa udumu nazo kwanza kwa muda wa siku 40. Nitakutajia aya hizo. Wa fil 40 thania aidha, na katika 40 ya pili sasa vile vile taqra'ul ayatu, utasoma aya hizi mara 490. Kwa 40 ya kwanza utasoma aya hizi mara 381, 40 ya pili utasoma aya hizi mara 490. Sawa. Watastamiru limuddati 40 yawman ukhra, utaendelea kuzisoma aya hizi mpaka 40 nyingine. Kwa utakuwa umeshapata 40 mbili kwa idadi yake na kwa siku 80. Kwa 40 ya kwanza ile siku 40 zote utasoma aya hizi kila siku mara 381. Kisha 40 ya pili utasoma aya hizi kila siku mara 490. Tuko pamoja? Fayusbihu 80 yawman, utakuwa umetimiza aya 80. Sawa. Anasema wa khilalu hadhihi alayami, na katika masiku haya yote ambayo unasoma aya hizi, anasema la tastakhdimu albukhuri, hutakiwi kuchuma bukhuri yoyote katika nyumba yako. Kwa utasoma aya hizi mara 381 katika 40, siku 40 za mwanzo na siku 40 za pili, kila siku utasoma mara 490 bila kuchuma bukhuri kwa muda wa siku 80 utapata. Watabdau ba'da alqada'i, na utaanza sasa baada ya kumaliza siku 80 biqira'ati alayati, utazisoma aya hizi kwa kusoma aya 490. Ukishamaliza kusoma siku 80, sawa, utaanza tena, sawa, kusoma aya hizo hizo mara 490 ma'al bukhuri, hali ya kuwa unachuma bukhuri. Tuko pamoja? Yani zile siku 80 za mwanzo ushasoma aya zile, kisha utaongeza 40 nyingine utasoma mara 490. Hapa sasa ndipo utachoma bukhuri. Walbukhuri, na bukhuri zinazotakiwa kuchomwa, wa huwa sambul udi, ni aina ya udi. Kwa utachukua udi kidogo, udi kamariyu. Ukienda katika maduka ya kisunna ukiambia nataka udi kamariyu watakupa, sawa. Wa sundalu, sundali ni ule ubani wa vijiti ule mweusi unaitwa sundalu. Kwa utachukua udi na utachukua ubani mweusi pamoja. Wa ambari, kisha utachukua na ambari. Wa miski, na kisha utachukua mafuta ya miski. Wa kafur, na utachukua karafuu maiti. Wa zafarani, na utachukua zafarani. Hivi vote utavichanganya kwa pamoja, kisha utachoma. Zafarani utapata zafarani ya unga. Kwa hizi bukhuri ndizo ambazo unazotakiwa wewe kuzichoma. Siku 80 za mwanzo hutakiwi kufanya hivi, isipokuwa 40 yake ya mbele baada ya siku 80 ndipo unaweza ukafanya hivi. Kwa 40 ya tatu Ndipo unasoma aya hizi kisha unachoma bukhuri zako. Sawa, inshallah khairi. Ni kipi kinachofuata baada ya kufanya hivi? Naomba usikose katika episodi inayofuata ili uzijue ni aya zipi ambazo unatakiwa uzisome katika masala mazima ya kuwaita makhudami. Huu ni utangulizi na haya ni maelezo ya mwanzo kabisa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi tuwe ni wenye kuziendeleza hizi darsa. Na wewe hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darsa ambayo nitakayoipost hapa. Hii ni episodi ya kwanza. Kaa katika kusubiri episodi ya pili. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.